Mindo kaka wa taifa, bendera mabegani, na kama ukinitusi sitakuacha asilani. Mindo mzalendo wa kweli, taifa langu huru.
Ehe, mgonjwa, unaendeleaje?
Mm. Namshukuru Mungu naendelea vizuri kwa kweli.
Vipi hali?
Kiukweli ile sasa hivi na ya mwanzo tofauti. Yaani namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri kabisa yani. Ile hali imepotea. Dawa ulionipa sijui ilienda kuitambikia, yani zimeniponya mpaka nashangaa.
Sawa, sasa baada ya kufanya vipimo majibu yameshatoka na tulichokibaini ni kwamba kwenye ukuta wa kwenye mapafu yako kuna
Maji maji kidogo.
ambayo kitaalamu tunaita pleural effusion. Na hii huwa ni athari za kazi unazozifanya katika mazingira yenye vumbi sana, moshi, lakini pia hata kwenye makazi yetu. Kama hewa haitoshi, hatufungui madirisha na hewa sio nzuri na haipo ya kutosha, tunaweza tukapata pia. Kwa hiyo kama shemeji yako alivyokuwa anashauri pale kwamba angetamani upate matibabu nyumbani, kwamba awe anaendelea kukuonaona tu, tutakupatia dawa utatumia ukiwa nyumbani, utakuja kwenye kituo kwa ajili ya kuona mwendelezo wa huduma tunayokupatia na afya yako inavyozidi kuimarika.
Dokta wewe acha tu yani. Namshukuru Mungu, nilijua nakufa.
Pole sana.
Yaani ilikuwa habari yote hapa kufa yeye tu. Hakuna mtu mwingine yoyote alikuwa anatakiwa afe.
Ni yeye tu, yani muda wote tumekaa hapa mpaka bwana mmoja anaitwa Saiba ameamua kuondoka hapa kwa hasira kwa sababu ya swala la kufa.
Sasa bora hata ulivyokuja hivi umetuelezea kidogo, sasa hivi tunaweza kumwaza mtu mwingine wa kufa, labda nani?
Pamoja na yote matibabu yataendelea, lakini lazima kwanza ubadilishe ile aina ya shughuli unayoifanya ama uiboreshe. Kama kubadilisha uwezi, uiboreshe.
Ameshaacha hiyo kazi, hamna tena.
Shem, kwa hiyo niache nikae nyumbani. Sio nikipona naendelea kupika chipsi jamani.
Da, kama unataka chips tutaboresha hapo, utakuwa unatupikia chips hapa tunakula hapa wote.
Nitakuwa nawauzia.
Itabidi tununue, hatuna namna.
Ah, sawa.
Na mimi nitakuwa mteja wake pia.
Dokta, mimi sitakuuzia kwa kweli. Nitakupa bure kabisa. Uje kuwa unakula. Ila hawa nitawauzia maana wananizuia kufanya kazi zangu.
Hilo swala nitalidiscuss na Swaiba.
Shem.
Bwana daktari bwana, asante. Asante sana kwa ujio wako, tunashukuru sana. Umetufungua na usiache kuja.
Uendelee kuja kwa sababu kama hivyo mi we Swaiba wangu sana. Vile vile ndo familia ishaanza kuongezeka, kwa kama unavyoona kuna swala zima la chipsi kuongezeka hapa za kupikwa kwa sisi tununue, kwa hiyo usipotee. Shukrani sana.
Nashukuru sana, haina shaka kabisa. Nitakuja tena na tena, tutaendelea kuwasiliana. Naamini tu mambo yataenda sawa.
Na ujumbe nitampatia Swaiba.
Kwa kweli.
Zuu, unamuona Shem?
Naomba nikutoe daktari. Naomba nikutoe.
Yaani namshukuru Mungu dadangu, yaani siamini kama leo umepona. Kwa jinsi ulivyokuwa unaumwa. Namshukuru Mungu dadangu. Kwa kweli hata siamini.
Yaani kiukweli mdogo wangu, nakushukuru sana. Maana pengine bila wewe ningekuwa kaburini. Yaani sina cha kusema, sina cha kukupa. Ila upendo wangu ndo ninaokupatia. Nashukuru sana.
Hata usijali dadangu, ila namshukuru sana huyo mkaka. Isingekuwa yeye sijui ingekuwaje. Yaani ni mtu ambaye ameshika matatizo yangu kama ya kwake. Yaani nimuelewa. Sina cha kumlipa huyu kaka kwa kweli.
Unakumbuka nilikwambia mume huwa atafutwi? Wakati sahihi ukifika, anakuja. Ukikurupuka ukapambana kumtafuta kwa nguvu zako, ungekuja kupata gari la taka leo ungekuwa unalia. Umempata mume mzuri kabisa. Kila unachomueleza anakuelewa. Ila unampenda? Usicheke, nakuuliza.
Yaani nampenda hadi naogopa.
Wow.
Na wewe mwenzangu vipi? Unampenda?
Achana na mimi, tupeleke chakula sebuleni. Unanicheka? Usicheke, tupeleke chakula. Shuka, shuka chini tupeleke chakula.
Huning'oi, si banduki, sisikii. Kiukweli kabisa akatimiza kila kitu nilichokuwa natamani kukipata kutoka kwa mtoto wa kike.
Kwa kifupi umeelewa.
Nimezama mazima kwa sababu ni binti tu kapitia mazingira fulani sio, lakini ukimnyosha vizuri akapata mtu ambaye anajua kabisa kuwa ni nini anahitaji na aweke katika mazingira gani, yule mwanamke anatulia na ni mwanamke mzuri sana.
Aise.
Japokuwa tu nina hasira kwa sababu kuna mambo amenielezea kwamba kuna watu mtaani kwao wamemfanyia. Kwa hilo jambo kidogo limenichefua sana.
Hilo jambo hata mimi nimeambiwa.
Na hivi tunavyozungumza nalifuatilia. Nalifuatilia na liko hatua mzuri tu. Kuna mambo ya kiuni yamefanyika, lakini we tulia tu. Nitalimaliza.
Kwa hiyo na jamaa unawajua?
Wale jamaa nilionyeshwa, nilivyowafuatilia.
Bwana, nashukuru sana kwa kunitembelea, maana nilikuwa nakutafuta sikujua kabisa nitakupataje.
Mimi nashukuru nimekukuta. Kuja kwangu hapa kuna jambo nimelisikia kwamba huyu jamaa huyu mwenye hili eneo anawatumia sana mabinti vibaya. Je, hili swala ni la kweli?
Zuu, mambo vipi?
Poa, habari?
Shwari, mambo zaidi.
Kwema za kwako?
Sister anaendeleaje?
Hivyo hivyo.
Sikia, usije ukazoea wale washikaji wasije kukuharibia maisha yako.
Washaniharibia tayari. Poa, baadaye.
Kwa maana yake yeye ni kama wakala wa wanawake.
Sio kama ni wakala wa wanawake.
Aha, je, naweza nikamwona huyo mtu?
Uwezekano wa kumpata upo.
Hata leo?
Hata leo, kwa sababu kijiweki waga akauki.
Basi mi nitazunguka, nitapanda hapo juu. Akishafika tu nishtue bro, kashafika, mi nitakuja tu ili nimuone huyu jamaa. Sawa eh?
Sawa.
Basi hamna shida.
Haya.
Haya. Ah, nitawakamata tu. Nitawakamata tu.
Ehe. Ah.
Niambie.
Nikwambie nini?
Mwanangu yule mtoto yule bwana amekaza naye. Kagoma, amesema yule demu amtoi.
Okay. Mpigie simu.
Mmoja wao ni mshikaji wangu kabisa. Umeelewa bwana?
Ninavyokuambia. Samahani, naona simu.
Hatajiki huyo jamaa.
Ndio wao.
Ndio nilikuwa nakuelezea mmoja wao ni mshikaji wangu.
Ndio huyo anakupigia.
Na nimechenjiana naye sana leo. Ninavyokuambia mchana nimetoka nimeenda kumzingua kidogo.
Na nikamwambia tu kuna issue kwa nahisi ni ile mikakati ambayo nilikuwa nimempa pale.
Ngoja niongee naye mimi. Wewe utazingua. Sikia, hiyo ni business yani. Hatujakupa jumla yani. Sawa eh? Fanya mambo yako, maliza.
Ngoja ngoja, samahani bro, au sio? Mimi na wewe hatufahamiani. Mimi sikufahamu na imani na wewe haunifahamu pia. Kwa sidhani kama ni busara sana kumtishia mtu ambaye hufahamiani naye.
Acha kunipanga blaza, alafu acha kunitishia yani. Unasikia eh?
Sisi wanaume huwa hatuongei sana kwenye simu. Wewe una hamu ya kunifahamu na mimi umenipa hamu ya kukufahamu pia, kwa hiyo
Hebu uje basi halafu tuzungumze tukitazamana macho kwa macho, halafu tujue tunaamuaje.
Sikia blaza, usinitishie, usinitishie. Yaani usinitishie.
Yaani kwa kifupi tu nikuhakikishie tu labda. Ndio nikuambie sasa kwamba huyo mwanamke mimi sikupi, ushanielewa bwana eh? Halafu na hiyo pesa yenyewe pia sitoi.
Nini wewe?
Kama una hasira sana, yani unajua kuvimba nini. Njoo tukakakuelekeze huyo tuje tuonane tuzungumze.
Okay, labda unijui vizuri yani. Nitakuonesha kwamba mimi ni nani yani.
Au sio?
Si umeingia kwenye channel ambazo sizo eh?
Oya, sikia.
Nisikilize.
Wanasemaje?
Kuna mwamba ndo naona anawaka, sio jamaa ambaye nimemalizana naye.
Unahisi anaweza akaja huko?
Kwa jinsi nilivyomsikia hapa ni kama nishamwasha. Lazima tu ataletwa hapa, na uhakika eh.
Ataletwa eh? Basi mimi nitawasubiri hapa.
Au sio?
Ngoja niwape dawa yao hapa hapa.
Hamna noma.
Nilikuwa nataka niondoke lakini siondoke.
Sikiliza, sina muda wa kupoteza yani. Sawa eh? Sawa, wewe si umefeli? Si umefeli?
Mimi sijafeli, sijafeli, mwamba amekaza.
Ila isipokuwa amekaza vipi? Twende. Wewe si unamuogopa?
Twende kwake.
Twende sasa bro, mbona nzingua?
Twende.
Tumpitie Grace kabisa yani.
Siku niliyomtamkia baba yangu kwamba nimeamua rasmi kufanya sanaa, alinijibu kwamba toka siku hiyo nitakapotaka kumtambulisha kwa watu, basi nimtambulishe kama baba yangu ambaye alinizaa kwa bahati mbaya. Sikumchukia, sababu nilishagundua toka mwanzo kwa nini wastaarabu wengi wamekuwa wakizungumza kauli kama hizi kabla hata ya siku ambayo yeye alinitamkia mimi. Sikukata tamaa. Miaka miwili baadaye akaniambia kwamba kuanzia leo nasimama upande wako, sababu nimedhihirisha kabisa kwamba ulikuwa unajua nini ambacho ulikuwa unaenda kukifanya. Niko pamoja na wewe na Mungu akubariki sana mwanangu. Leo nimelifanya hili kwa ajili ya kuwafungulia wengine ambao waliamini na kutamani kuwa kama mimi, lakini wakakosa nafasi ya kueleweka.
Mino kaka wa taifa, bendera mabegani, na kama ukilitusi sitakuacha hasirani. Mino mzalendo wa kweli, taifa langu.